Yawezekana ni kweli umeshawahi kuzisikia habari za wezi ambao wamefanya matukio ya ajabu na ya kushangaza duniani. Na pia kuna baadhi ya wezi ambao walifanya wizi wa kijinga kweli kweli. Sasa leo wacha nikuongezee tukio lingine la wizi ambao ulifanyika, lakini pia wewe unaweza ukachagua tukio hili uliingize kwenye listi ya matukio gani ya wizi yaliyowahi kufanyika duniani. Je, uliingize tukio la kushangaza ama uingize tukio la kijinga zaidi duniani? Sasa hii inamhusisha jamaa mmoja ambaye alifanya tukio la uwizi, na uwizi ambao aliufanya, aliamua kuiba kifaru cha jeshi ambacho ni kama silaha jeshini. Aliamua kuruka fensi ya jeshi akaingia kambini, akaamua kuangalia kifaru ambacho kinamfaa na namna gani ataweza kukiiba. Huwezi kuamini, bwana huyu alifanikiwa kuiba kifaru cha jeshi na kutoka nacho kambini na kuingia nacho mtaani. Sasa kuna maswali ambayo unaweza ukajiuliza, na hayo ndo maswali ambayo nilikuwa najiuliza mimi. Hivi iliwezekanaje kuingia kambini na kuweza kuiba kifaru cha jeshi na kutokomea nacho? Na nini kilimsukuma? Kuna kitu gani alichonacho bwana huyu? Je, alikuwa na matatizo ya akili ama alikuwa na akili zake timamu? Basi tuungane kwa pamoja tuweze kumjua mtu huyu, nini kilimpelekea mpaka akaamua kuingia kambini na kuiba kifaru cha jeshi. Huyu bwana tunasema anachezea sharubu za babu. Huyu bwana anafahamika kwa jina la Shawn Nelson. Huyu jamaa alizaliwa mwaka 1959, ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 8 huko Marekani, Francisco. Huyu bwana ni mtoto wa pili kuzaliwa katika familia yenye watoto watatu. Lakini huyu bwana amesoma vizuri na alifanikiwa kwenda jeshi la Marekani, na jeshi hili alilitumikia kwa miaka miwili tu. Muda wake au mkataba wake ukawa umeisha, akarudi mtaani. Na aliporudi mtaani akaanza na majukumu mengine, na kipindi hicho ilikuwa mwaka 1980. Lakini alipokuwa mtaani akaanza kujihusisha na kazi ya ufundi bomba, na kazi hiyo alifanya vizuri na akawa ni fundi ambaye anatambulika mtaani. Maisha ya bwana Shawn yalianza kubadilika kuanzia mwaka 1988 ambapo mama yake mzazi alipoteza maisha. Lakini ilipofika mwaka 1990 mke wake waliyependana sana alidai taraka na ndoa yake ikavunjika. Na ilipofika mwaka 1992 bwana Shawn alimpoteza tena baba yake. Hivyo akawa ni mtu ambaye anaonekana kama akili yake haiko sawa, kama ameathirika kisaikolojia. Na hapo akaanza kufanya matukio ya ajabu ambayo yalikuwa hayaeleweki kabisa. Na kabla ya kupata wazo la kwenda kuiba kifaru jeshini, huyu bwana alipata ajali ya pikipiki, na ni ajali ambayo ilisababisha kwenda kulazwa hospitali. Lakini baada ya kutoka hospitali aliamua kwenda mahakamani kuwashtaki ama kuishtaki hospitali kwa nini imemlaza wakati majeraha yake yalikuwa ni madogo kweli kweli. Ila mahakama ililitupia mbali shauri hilo kwa sababu alikuwa anataka kulipwa fidia kutokana na pesa nyingi alizozilipa hospitali kwenye matibabu. Akili ya Shawn ilianza kuendelea kuonekana si ya kawaida. Akawa anaonekana ni kama mtu aliyerukwa na akili kutokana na baadhi ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya ama vitu alivyokuwa akivionyesha mtaani. Kaka yake ndo mtu aliyethibitisha kwamba mdogo wake kwa sasa akili yake haiko sawa na akili yake imepoteana baada ya kukutana na matukio matatu mfululizo, likiwemo tukio la kufa kwa mama yake, kuachana na mke wake, pamoja na kufa kwa baba yake. Kwa hiyo akili yake haikuwa sawa kabisa. Unaambiwa kwamba bwana huyu alishawahi fanya matukio mengi mtaani. Unaambiwa alishawahi anza kuchimba shimo pale mtaani kwake kwa kusema kwamba anachimba madini ya dhahabu, na tabia yake haikuwa nzuri, na kila inapofika usiku alikuwa ni mtu wa kuwatukana sana majirani zake bila sababu yoyote ya msingi. Lakini bwana huyu kuna siku alishawahi kumwambia rafiki yake mmoja kwamba anatamani sana kufa na hajui atakufa kwa mfumo gani, ila rafiki yake alijua ni maneno ya utani kwa sababu jamaa huyu kwa sasa akili yake haiko sawa. Lakini kesho yake ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 17 mwaka 1995, bwana Shawn alipoamka akapata wazo ambalo hakuna aliyelifahamu. Akapata wazo ambalo hakuna mtu ambaye alilifahamu. Ni wazo gani hilo? Kumbe wazo lake lilikuwa ni kwenda kuivamia kambi ya jeshi, kuingia kambini ili aweze kuiba chochote ambacho anaweza kukiiba. Kumbe wazo lake lilikuwa ni kuiba kifaru cha jeshi na kutokomea nacho. Na hii ikumbuke kwamba bwana huyu alishawahi kuwa mwanajeshi na alilitumikia jeshi kwa miaka miwili. Hivyo alipofanikiwa kuingia kambini, kwa sababu kambi ile anaifahamu vizuri sana, akatafuta sehemu ya parking ambayo wanaweka vifaru hivi, akachagua kifaru ambacho anahisi anaweza kukitoa. Alipoingia ndani akajifungia, akakiwasha na kugeuza, safari ikaanza.
Lakini walinzi waliokuwepo kambini hapo waliona kifaru hichi kinapoondoka, ilishindikana kumzuia kwa sababu unafahamu kifaru kilivyo, mtu akishajifungia ndani kukisimamisha kifaru ni kazi ngumu kweli kweli. Jamaa akatoka nacho hadi mtaani. Mtaani akaanza kukimbia nacho barabarani na kuvunja vitu mbalimbali. Polisi wakapewa taarifa juu ya uhalifu ule ama uwizi anaofanya bwana Shawn. Polisi nao wakaingia doria kuanza kumtafuta, kumsaka kokote aliko, wakaja kumfumania yuko barabarani, yuko bize na kifaru na anaharibu miundombinu kwa maksudi kabisa. Na tukio hili ni tukio ambalo lilianza kuonyeshwa live kwenye vyombo vya habari, kwenye TV mbalimbali, wakawa wanaonyesha live kitu alichokuwa akikifanya Shawn na kifaru. Lakini kwa bahati mbaya kifaru kikagonga moja kati ya nguzo kikashindwa kwenda. Hapo ndipo ulipokuwa mwisho wa bwana huyu, kwa sababu askari walimzunguka kila kona, na walipomwamuru atoke kwenye kifaru bado alikuwa ni mbishi, lakini alipotoka akaendeleza ubishi. Hapo ndipo askari walipolazimika kupanda juu ya kifaru na kumpiga risasi moja. Hapo ndipo askari walipolazimika kukivamia kifaru hicho na kwenda kumpiga risasi. Ndipo walipofanikiwa kumkamata bwana huyu. Lakini walipomfikisha hospitali bwana Shawn Nelson alipoteza maisha, na huo ndo ulikuwa ni mwisho wake. Lakini lengo lake lilikuwa ni kuiba kifaru, na lengo hilo lilifanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu aliweza kutoka nacho kambini. Ikiwa hili si jambo la kawaida mtu kufanya uwizi kwenye kambi ya jeshi. Kwa hiyo hili ni moja kati ya tukio ambalo linakumbukwa sana toka mwaka 1995 hadi leo. Moja kati ya matukio ya uwizi wa kijinga yaliyowahi kufanyika basi ni tukio ambalo linamhusisha bwana huyu Shawn Nelson ambaye aliwaza kuiba kifaru. Nadhani stori hii itakuwa imekushangaza sana. Lakini kama utakuwa umefurahishwa nayo ama hujapendezwa nayo, basi nikukaribishe kuandika komenti yako hapo chini. Tukutane kwenye video inayofuata.